Leo nataka tuweze kuzungumzia mmea unaoitwa mwarobaini. Leo nataka niweze kuzungumzia mmea unaoitwa mwarobaini. Natumaini utaweza kufahamu sana mmea mwarobaini kwa sababu ni mmea ambao tunao katika jamii yetu, tunao katika maisha yetu ya kila siku, na tunafahamu kabisa kwamba mwarobaini ni dawa. Sasa leo nataka nikupe asili ya mwarobaini, ulipotokea na unatibu nini na nini. Yamkini ulikuwa unafahamu tu labda mwarobaini unatibu magonjwa moja, lakini nataka nikwambie mwarobaini una uwezo wa kutibu magonjwa zaidi ya 100. Hii ndio kazi kubwa ya mwarobaini. Na kabla yote kwanza nikufahamishe tu kwamba ni vizuri pia uwe umepitia video zangu za nyuma zote ambazo nimeweza kuziupload kuhusiana na mambo ya afya. Utaweza kupata vitu vingi sana kama wewe ndio kwanza unajiunga kwenye channel hii ya elimu na burudani. Kuna video nyingi sana nimeweza kuzitengeneza hapo chini ambazo ni nzuri sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unatufuatilia kupitia channel hii, utaweza kupata vitu vingi na kuweza kufahamu vitu vingi sana. Tuende moja kwa moja. Asili ya mwarobaini. Mwarobaini ni mti unaofahamika kwa uwezo wake wa kutibu magonjwa ya aina mbalimbali, na inaaminika kuwa ni mti huu umetoka huko India, sehemu moja inaitwa Burma. Mwarobaini hushamiri zaidi katika nchi zenye tropical na una uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhimili ukame. Yes, huu ni mwarobaini, ni asili yake inatokea huko India, nchi zenye tropical yani, na pia unahimili sana ukame. Hiyo ndio mwarobaini, mmea mwarobaini bwana. Sasa twende moja kwa moja kwenye tiba. Tiba ambazo mwarobaini unatibu magonjwa yake. Tiba ya mwarobaini. Tiba ya kwanza, tiba hii hutunza meno na kuondoa harufu mbaya mdomoni. Kwa kuwa watu wanapenda kula vitu vyenye sukari kama maziwa na mikate ambavyo vikiganda mdomoni husababisha sukari na kuathiri meno. Wapenzi na wapenda soda ambazo zina kiasi kikubwa sana cha sukari wanatakiwa kutumia mwarobaini. Kwa hiyo tunafahamu kwamba tiba ya kwanza ya mwarobaini inatibu kinywa pamoja na meno. Tunafahamu bwana, usiku tunakuwa tunakula vitu mbalimbali, wengine wanakuwa wanatoa midomo yao inakuwa ina harufu mbaya, na yamkini ushakutana na hii issue kwamba labda mwenyewe mdomo wako unakuwa unatoa harufu mbaya afu unakuwa uelewi. Basi nikwambie tu mwarobaini ni dawa tosha kabisa ya kuweza kutibu hilo tatizo lako la kutoa harufu mdomoni. Lakini pia kwa wale wanaosumbuliwa na meno, yes, kwa wale ambao wanaosumbuliwa na meno, mwarobaini ni tiba kabisa ya kuweza kukutibu wewe tatizo lako hilo la meno. Sasa unatumiaje mwarobaini katika kuweza kutibu tatizo lako la meno na kinywa kutoa harufu? Tunafahamu mwana, zamani kulikuwa mnaga miswaki. Yes, zamani kulikuwa mnaga miswaki. Kwa hiyo tiba ya kwanza ya kuweza kutibu meno pamoja na kinywa chako kuweza kutoa harufu ni kufanya mswaki, yani mwarobaini kuweza kufanyia mswaki. Tumia tawi dogo kutoka kwenye mti huu ambalo lina kemikali ya kiasili na kusafisha au kutunza fizi za meno. Yes, yani unaweza ukachuma tawi la mwarobaini kisha ukaweza kufanya kama mswaki kwa kuweza kusugua meno yako mpaka ulimi. Yes. Na magamba ya mwarobaini hutumia kutengenezea baadhi ya dawa za meno zinazouzwa madukani. Kwa hiyo tunafahamu kwamba dawa zote ambazo unazoziona wewe madukani, unachukua mswaki wako wa plastiki, then unachukua na dawa unapigia katika kinywa chako kuweza kutoa harufu. Basi nikwambie tu leo, nikujuze leo kama ulikuwa ufahamu, mwarobaini magamba yake yale yanatengeneza dawa ya miswaki, na pia ule mti wake, tawi lake ambalo utaweza kukata ni moja ya njia nzuri sana kuweza kusafisha meno yako kwa kuweza kugeuza kuwa kama mswaki. Kwa hiyo hiyo ndio tiba ya kwanza kabisa ambayo leo nikasema ngoja ni share na wadau wangu ambao wananifuatilia kila siku napoweza kuupload video mpya kuhusiana na darasa la afya. Kwa hiyo tumeweza kuona tiba ya kwanza ya mwarobaini ni kutibu kinywa pamoja na meno kuweza kutoa harufu. Tiba ya pili hutunza ngozi. Mwarobaini ni mzuri sana katika kutibu magonjwa mengi ya ngozi yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Unaweza pia kutumia katika kutibu maradhi yatokanayo na chakula au dawa. Jinsi gani kuweza kutumia au jinsi gani kuweza kutumia mwarobaini katika njia ya kuweza kutunza ngozi yako. Cha kwanza, kwenye njia ya kwanza ni njia ya kuoga. Kwa asili Wahindi wengi huoga maji ya moto yaliyowekwa majani ya mwarobaini ili kuweka kinga ya ngozi zao. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba hapa njia ya kwanza kuweza kutibu tatizo lako la ngozi ni kuweza kuweka majani ya mwarobaini katika maji yako ya kuoga. Hii itakuwa njia ya kwanza kabisa ya asili ya kuweza kukuwezesha wewe tatizo lako la ngozi Yamkini una tatizo la ngozi kwa muda mrefu sana na ulikuweza kufahamu au umetumia dawa mbalimbali, basi nikwambie tu tatizo lako hilo leo hapa ninavyoweza kutoka na kama utaenda kufanya hiki kitu ambacho nimeamua kukwenda kukuelekeza, utaweza kupona kabisa. Kwa hiyo chukua majani yako ya mwarobaini then yachanganya kwenye maji yako ya kuoga na utaenda kuyaogea. Lakini njia ya pili ni njia ya mafuta. Chukua gramu 100 za mafuta ya ngozi ya kawaida, ongeza kwenye gramu 10 ya mafuta ya mwarobaini, then paka, utaweza kuona mafanikio yako. Yes, hiyo ni njia ya pili kabisa ya kuweza kutumia mwarobaini kuweza kujikinga katika masuala mazima ya ngozi. Njia ya tatu ya kuweza kutibu, yani tatizo la tatu kuweza kutibu kutumia mwarobaini, vidonda vya kuungua vinavyochunika, yani vidonda vya kuungua vile ambavyo vilivyoweza kuchunika, basi mwarobaini ni dawa tosha kabisa. Sasa unafanyaje? Chukua majani ya mwarobaini kiganjani kimoja, yani chukua majani ya mwarobaini kiganja kimoja, kisha changanya na maji lita 1. Chemsha kwa dakika 20. Baada ya hapo chuja yakiwa bado ya moto, kisha yapoze. Osha sehemu iliyoungua. Maji haya yanasaidia kuzuia maambukizi. Kwa hiyo tiba ya tatu ya mwarobaini ni vidonda vilivyoweza kuungua na vilivyoweza kuchunika. Kwa hiyo utachukua majani ya mwarobaini kiganja kimoja, kisha changanya na maji ya lita 1, chemsha kwa dakika 20. Baada ya hapo chuja yakiwa bado ya moto, kisha yapoze, then osha sehemu iliyoungua. Maji haya yanasaidia sana kuzuia maambukizi. Labda tuangazie macho japo kwa uchache tu kwa kuona maajabu ya mti huu kama ifuatavyo. Kwa hiyo nataka nikupe maajabu kwa uchache tu, nataka nikueleze maajabu ya mwarobaini. Cha kwanza kabisa, maajabu ya mwarobaini, mti huu mwarobaini. Mwarobaini ni dawa ya kuua minyoo tumboni. Kama unasumbuliwa sana na minyoo, basi nikwambie mwarobaini ni dawa tosha kabisa ya kuweza kuua au minyoo tumboni. La pili, yes, maajabu ya pili ya mwarobaini, utibu homa, hasa zile homa za usiku. Kwa hiyo mwarobaini inatibu sana homa, wale wanasumbuliwa na homa za usiku, basi nikwambie tu kupitia mwarobaini utaweza kutibu homa ambazo zinakuwa zinakujia sana usiku. Maajabu ya tatu, mwarobaini utibu kikohozi. Kwa wale wanaosumbuliwa na kikohozi kwa muda mrefu sana, tunafahamu bwana, kila binadamu anakuwa na udhaifu wake. Kwa hiyo kuna wale ambao wanakuwa na kikohozi cha muda mrefu sana, basi nikwambie mwarobaini, maajabu ya mwarobaini inaweza kutibu hilo tatizo lako la kikohozi cha muda mrefu. Na maajabu ya tatu ya mwarobaini bwana ni mwili kuwaka moto. Yani yamkini unakuwa unasumbuliwa usiku au muda wowote ule mwili wako kuwaka moto, basi nikwambie tu maajabu ya mti huu mwarobaini inaweza kutibu tatizo lako hilo la mwili kuweza kuwaka moto. Kwa hiyo hiyo ni maajabu ya mti huu mwarobaini. Na jambo lingine, maajabu ya mti huu mwarobaini, kwanza kuharisha pamoja na tatizo la vidonda vya tumbo. Basi nikwambie mwarobaini pia inaweza kutibu tatizo hilo la kuharisha pamoja na vidonda vya tumbo. Sasa hapa nataka nikueleze jinsi gani ya kuweza kutibu tatizo hili la kuharisha pamoja na vidonda vya tumbo. Chukua majani ya mmea huu kisha yatafune bila kujali uchungu yalionayo. Yani chukua mmea wa mwarobaini, majani yake yatafune bila kujali uchungu wa mmea huu. Tunafahamu kwamba mwarobaini ni mchungu sana, lakini ule uchungu wake ndio dawa yenyewe. Uchungu wake ule ndio dawa yenyewe kabisa ya mwarobaini. Lakini ukiweza kufanya hivyo moja kwa moja utaweza kufanikiwa kwa tatizo lako ambalo unaarisha au tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni moja la maajabu makubwa sana ya mti huu mwarobaini. Lakini pia ajabu lingine la mti huu mwarobaini, mwarobaini hutibu matatizo ya macho. Ili kutibu matatizo ya macho unachotakiwa kufanya ni kufuata maelekezo ambayo nitaweza kukupa katika video itakayofuata. Katika video itakayofuata nataka nikuelezee kiundani zaidi mwarobaini unatibuje tatizo hili la macho. Yaani nataka nikupe information kamili kabisa na video kabisa jinsi mwarobaini unavyoweza kutibu macho. Kwa hiyo endelea hapa hapa kuwa na sisi katika chaneli hii ya elimu na burudani uweze kufahamu vitu vingi sana. Namalizia na maajabu ya mwisho ya mti huu mwarobaini. Kwanza, magonjwa mbalimbali ya ngozi hutibika pia kwa kutumia mti huu wa mwarobaini. Pia kwa kutibu magonjwa haya na magonjwa mengine unachotakiwa ni kufanya ni kuweza kutumia majani yake ya mti huu mwarobaini.